Tulichokuwa tumekusudia tumekipata, tumefanikiwa. Tulikusudia tuelewane katika mambo ya msingi, kwa maana ya wote tuwe tutaelea kwenye pleni moja. Mawazo yetu na mawazo ya ninyi yawe ya aina moja, tushikamane, kwa sababu mwisho wa siku lazima tushirikiane ili kutekeleza jambo lililoko mbele yetu. Ugonjwa huu ni hatari na yale yanayoelezwa na wataalamu lazima tuyazingatie. Inashauriwa kwamba tukae kwa nafasi, tusisongamane, iwe kwenye mikao ya kawaida, ofisini au kwenye magari yetu, na pawe pana nafasi ya mzunguko wa hewa ya kutosha.
Kwa cha msingi tumdefend kwanza abiria ambaye ndio mteja wetu ili aweze kuattend ndani ya usafiri. Na mimi nataka niwaambie ukweli, serikali bado ina huruma sana na wananchi wake. Serikali haijatoa matangazo haya wala haijatoa tamko hilo. Kwa hiyo ni sisi sasa kama Wanatanga, na ndio maana nikasema niwapongeze sana kwamba nyinyi wenzetu mmeliona hilo. Ndio maana nikasema yale yaliyo ndani ya uwezo wa halmashauri, amesema mtaalamu wangu hapa, vipimo vile soon vitaanza kufanywa kazi, kwa sababu Tanzania au Tanga tulikuwa hatujajiandaa na hicho kitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipimo humu Tanzania humu havipo, na ndio maana daktari akasema kipimo hiki unakipata bandarini peke yake. Lakini leo tuna bandari ngapi bubu za watu wanaoshuka kutoka Zanzibar na maeneo mengine? Kwa hiyo ndio maana sisi kama Tanga tukajipanga kwamba kipimo cha kwanza kikae pale Kilapura Salehe, sisi tunasikia vizuri eh? Mnaoingia na kutoka wote pamoja na magari madogo. Hatuchagui abiria peke yake, mpaka magari madogo tunapima. Lakini kuna haja tunaangalia mbali zaidi kwamba na pale stendi kubwa sasa ya Kange, mabasi yote hakuna kushusha abiria katika vituo vyao. Sisi tuko vizuri eh? Ili tupambane nao pale kwanza kwenye kituo chetu kikubwa cha mabasi.
Sisi Tanga tuko kwenye position ambayo tuko kwenye riski, yani kama ni rahisi sana kuingiliwa na hivi virusi, kwa sababu tuko mpakani wa nchi jirani na nchi jirani yenyewe ndio iliyoanza. Sekta ya usafirishaji inaweza kaathirika sana kama hatujachukua hatua, na ndio maana nadhani nyinyi ndio kundi la kwanza kabisa kukutana nalo. Ninyi ndio mnaleta watu na kuwatoa hapa ndani ya jiji la Tanga, na wengine mnawapitisha hapa, na wale abiria mnaowabeba, unaweza ukajikuta una abiria tu mmoja ambaye umembeba ana maambukizi ya virusi vya corona, na kwenye gari lako pale akaviacha virusi. Kwa hiyo wewe unabeba abiria wengi sana, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta gari lako likawa ni kibebeo cha virusi. Kwa hiyo tukasema kwamba tuongee na nyie kama wenzangu walivyosema kwamba yale mabasi yetu tuyafanyie usafi kwa kutosha kwa kutumia dawa za kutakasa, kwamba in case mtu ameingia na virusi kwenye gari, mtu mwingine akija kupanda kesho yake.
Sisi kama Tanga Minibus Association tuko tayari kusimamia hilo zoezi, kwa sababu sisi ndio wamiliki wa magari hayo. Tutakachotufanyia, tutaacha namba zetu hapa. Nina makatibu wawili hapa, na katibu wa mkoa na naibu katibu. Ukituletea hayo majina asubuhi saa 12 tutakuwepo pale stendi Kange kwa ajili ya kuwasafirisha hao watoto wote wanakokwenda na kuwapandisha kwenye magari. Tutafanya hiyo kazi na ikiwezekana hata kesho. Cha msingi tu wapewe utambulisho wowote kutoka kule kwenye shule zao. Watakapofika watamuona naibu katibu au katibu mkuu, na mimi nitajoin nao kwa ajili ya kuwaondoa wanafunzi. Hilo tutalifanya bila kigugumizi. Cha msingi tu kule shule wawape barua waje nayo ili tuweze kuwasafirisha bure wale ambao hawana nauli.
Bure, si ndio?
Kitu.
Anayekuja kuingia kwenye jiji hili akitoka Kenya tuweze kumcapture vizuri, avae mask, apite kwenye anga letu hili la jiji la Tanga vizuri.
Kwa hiyo maski tukaona ni jambo muhimu. Sasa hivi pia tunafikiria tununue zile thermoscanner, tumeshaagiza ambazo wanatumia kwenye airport. Kwa hiyo kwa Tanga hapa tunayo moja tu ambayo ipo bandarini, lakini tunapata wageni wengi sana mahoteli.